Wa Radio Tele Ngoma Kivu mbele ya runinga ulipo kwa mara nyingine, mjambo, karibu sana kufata idhaa Swahili ya TV toka Radio TV Ngoma Kivu inayokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa jiji la Bukavu. Na tuanze na habari hizi. FCC, chama chake rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange, kimefaulu kupata orodha ya magavana wengi mnamo kura ya magavana iliyoendeshwa mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ilikuwa Aprili 10 mwaka tulimo, mnamo jimbo 26 ambao 22 ndizo ziliendesha kura ya magavana. Amefaulu kupata jimbo 16 ambazo zote zitasimamiwa na magavana wa chama cha FCC, ila vile vile Lamuka imepata jimbo moja pamoja na Kasha imepata jimbo ine, kwa kusubiria vile vile namna gani kura ya magavana itaendeshwa mnamo jimbo hizi zingine ine ambazo zinabaki. Tujulishe kuwa uchaguzi utaendeshwa kipindi cha pili, itakuwa hapa karibuni. Habari zingine ni kwamba shirika la rahia jimboni Kivu ya Kusini yamtupia maua aliyepita kama liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi, ila hawa uomba aweze kutumika na wenzake ambao walishindwa na kukaa pamoja ili wapate namna gani ya kutatua shida ambazo jimbo letu la Kivu ya Kusini linakuwa likikumbana nazo. Waliyasema mnamo kibarua walichoweka hadharani ya Alhamisi Aprili 11 mwaka tulimo. Shirika la rahia jimboni Kivu Kusini alikuishia hapo, limesema kuchukua na thamani kubwa matokeo yaliyotangazwa na kuwekwa hadharani nalo tume huru la uchaguzi. Shirika hilo hilo julisha pia kuwa matokeo hayo ni kweli na itasaidia kwa kubadilisha shida ambazo jimbo la Kivu ya Kusini linakuwa nalo. Ila vile vile hapa mjini Bukavu, baadhi ya wakaaji waliweza kutoa malalamiko yao mbalimbali na ombi zao ambazo wanaweza wakapenda na wanasubiria kwake Théo Ngwabidje Kasi ambaye ndiye gavana wa jimbo letu la Kivu ya Kusini. Walijieleza mbele ya kamera ya Ngoma ya Kivu.
Kitu mwende sema juu ya gouverneur wetu wa mupya, ndestaka angali alite konte kwanza mabalabala, paske balabala ikikuwa bien, j'espère sécurité nayo itawezi kuwa mzuri. Tuko nakutana ba piétons wanapita mbalabala na wagari naye kwenye alikwepea na kwepea kwenye ba piétons biko. Asa gisi ya kusema seme mtu atatembeza mzuri akutana anajitia peke en danger.
Kazi banaweza fanya mwa hii province yetu, kazi ziko nyingi, tatizo ziko nyingi. Ya kwanza ni insécurité, bamalize ile insécurité parce que ni shida kubwa sana. Ya pili bajenge mabalabala ituletee chakula kutoka kule kuma village itufike mu mjini Bukavu. Ya tatu walipe ba fonctionnaire, walipe ba fonctionnaire. Na ya mwisho wamalize ye wanasemaka prime pour que bazazi bajisikie biko plus ou moins à l'aise.
Gouverneur wetu wa mupya mbanatia ndezi souhaiter aanzie kutengeneza mabarabara zetu paske mabarabara zetu ziko mbaya sana, na juu ya sécurité yetu afanye aseke unaona ba policier ba mingi banendaka tumika banalewa, na ça c'est pas bon parce que bakishakuwa biko natumika mweta ya bien batezi assurer sécurité mzuri parce que insécurité inarenye sana mu ville ya Bukavu.
Mupya ndespenda nimwambi kama ajikaze, atumike na nguvu moya, atumike na moyo moya, asitumike kama bengine kesho wamwimbie wale wale, aendeleshe projet za mabarabara, tupate kura, tupate mai, atumike kama mtu mweko na zamiri ya bien.
Problème ya kwanza wanaifo bananziako ni ile ya kutengeneza mabarabara zinatia contact ville ya Bukavu na ma territoire, ipermettre vitu bali produire kule Mwenga bifike hapa Bukavu na vya hapa Bukavu biende kule Mwenga, ipermettre vitu bali produire Shabunda bifike hapa na vya hapa biende kule, ipermettre vitu bali produire Uvira, ile samaki za Uvira zile zitoke hapa zifike Kabare, zifike Maninja. Donc itie mabarabara tatia contact province yote yetu.
Mtazamaji mbele ya runinga ulipo, tukiendelea na habari hizi ni kwamba kwa ujumla ni visa 1138 ndivyo vimeripotiwa kwa mwaka 2018 nalo shirika MSF. Hayo wameajulisha wakati walipotolea wapashaji habari ni hii siku ya ine tarehe 11 mwaka tulimo mwezi wa ine. Ila vile vile mnamo ripoti hiyo idadi ya ONG MSF ni visa 289 vya ubakaji ndivyo vimeripotiwa kunako vituo vya afya Pakimbi, Lulenge pamoja na Fizi. Ila vile vile kuna visa 279 vinavyohusu wanawake na 10 vinavyohusu wanaume. Ila pia Palulingu, Kalehe, Kalonge, Mulungu pamoja na Salamabila ni visa 849 visa vya ubakaji vilivyokuwa vikichukuliwa gharama ilikuwa nalo shirika MSF asilimia 0.0 mkato 6 yahusu watoto wa miaka 5, ikiwa asilimia 6.2 vijana ni kati ya miaka 5 hadi 14 na asilimia 93.1 ya vijana ambao hawajawa na umri wa miaka 20. Albert Story ni kiongozi wa kazi kunako MSF, anaalika serikali ya DRC kujihusisha kwa undani kabisa ili kupiganisha ubakaji pamoja na ukiukaji wa haki za binadamu. Tujulishe kuwa ni takriban miaka 40 tangu MSF ianze kuwajia kimsaada wakaji ambao wanakuwa wahanga wa vurugu na vita jimboni Kivu ya Kusini, ikiwa tarafa la Kalehe, Walungu pamoja na lile la Fizi. Na tumalizie habari hizi na kwamba ofisi jimboni ya shirika la rahia pamoja na vyama vingine ambavyo vinaunga mkono shirika za rahia vimejiweka hadharani na kusema kwamba ni lazima wakaaji wa mji wa Bukavu wanahitaji kuweza kuwa wakaaji wa mji wa Bukavu wanaomba kwa liwali mpya Théo Ngwabidje aweze kujenga mabarabara na kadhalika, ila vile vile pamoja na shirika la rahia nao wanaomba kiongozi ambaye anaingia ambaye ataongoza jimbo la Kivu ya Kusini aweze kujitahidi kuboresha hali. Na vile vile shirika la rahia alikuishia hapo, waliweza kujielekeza kunako shirika la umeme ama TANESCO ili kuomba waweze kupata mwanga wa umeme ambao unaendelea kuwa chanzo cha usalama mdogo unaosababisha maafa mengi hapa mjini Bukavu kwa upekee na jimboni Kivu ya Kusini kwa wingi. Mtazamaji, la ziada sina. Mwisho wa habari Swahili za Alhamisi Aprili 11. Chonjo ya runinga ulipo, baki mwaminifu, tuonane kwa idhaa zifuatazo. Kwaheri.